Ni mikando ya kusisimua. Urembo na unadhifu kwa wanaume sasa umekubalika kama sanaa, na wanaowekeza katika biashara kama hii ya Five Star Barber Shop mtaani wa Umoja hawajuti kwa kuwa mtiririko wa wateja haukomi.
Biashara ya kuuza manguo kwa kibanda Jogoo Road. Sasa after hapo pamoja na kuweka bidii na kusave pesa, nikaamua nifungue barber shop. Penda vitu mzuri sana. Sasa vile ndifungua hiyo barber shop, ndikuwa na uwezo ya kununua hizo vitu, ngasema acha nifanye kitu tofauti na hizo zinyozi zingine.
Unlike kitu ya kawaida. Unajua being shaved and you go home ni kitu ya kawaida. But being shaved then massaging, it's relaxing. That's why you find most of the men wanakuja frequently. Kitambo ilikuwa unapata mtu maybe anakuja ananyola once in a month, but nowadays it's like twice ama thrice because one or the other inamrelax.
Sami alipoianza biashara hii hakuitaka iwe kinyozi tu cha kawaida, na hivyo basi aliingia mfukoni na kuwekeza kwa muundo wa kuvutia macho, mashine za teknolojia ya kisasa na wafanyakazi wenye uzoefu wa sanaa ya urembo, haswa kwa wanaume.
Wanaume wa siku hizi si kama wa kitambo. Sahii wanaume wanaelewa, anaweza nafanyiwa facial, nafanyiwa manicure, pedicure, natengeneza kucha. Unaona vitu zinaenda zikichange.
Hii industry ilikuwa ni wanawake, lakini wanaume venye tuliingia sasa inakuwa sisi sasa ndio, yani watu wanapenda kazi za wanaume sana kuliko wanawake.
Siri wazi ni kuwa wateja wa kiume hupendelea huduma za wanawake na wale wa kike wakipendelea huduma za wanaume.
Client wangu sana sana ni wanawake, hata wanaume pia, because mwanamke ndo analeta mwanaume.
Miaka 5 kuisha, ilikuwa biashara mbaya sana kwa sababu tulikuwa nanyoa na kama 50 hivi na bado mtu ana bargain. Unaona? So sasa hii iko poa kwa sababu unapata unanyoa hata na 500 na mtu hacomplain juu wamekuja kuona hiyo kitu tunafanya.
Wataalamu wa kiume wakizidi kujitosa katika sanaa hii, wanasema kuwa jamii yafaa kubadilisha mtazamo wa utanashati na kuuona kama unaoleta ujasiri. Yote haya kwa kinyozi, kukandwa na hata mapambo ya kucha. Hata kama huenda ikakugharimu mapeni zaidi, sasa wanaume kwa wanawake wanaketi sawa katika meza ya mitindo, sanaa na urembo.
Siku hizi wao peke yake hata wanakuja wanatuuliza, mbona hii product hakuna, mbona hii dawa tuseme like spirit si kali ama ni kali, vitu kama hizo. So that's why juu sahii wanajua, wanakuja wana complain, wanasema hii si poa, tunataka hii. Kucha, pedicure, manicure, na ni wanaume wengi. So hata tunakuanga na beauty ya wanawake, hata wanaume wanakuja wanafanya facial, wanafanya manicure, kila kitu wanafanya.
Jinsi mitindo inavyozidi kubadilika, ndivyo pia huduma tofauti zinaweza kuhusishwa katika ulimwengu wa urembo, na sasa wanaume pia wanaweza kujihusisha katika sanaa ya urembo. Kawira wa Kithinji nikiripotia runinga ya TV47 Umoja, Nairobi.